Jamani, sisi ni wasafiri, tunasafiri, watu wa Mungu tunasafiri. Usije ukadanganywa na biashara yako, usije ukadanganywa na duka ulionalo, usije ukadanganywa na kibarua unachofanya, usije ukadanganywa na ajira serikalini. Wewe ni msafiri na mpitaji. Nenda makaburini, kaangalia makaburi ya Njiro, kaangalia makaburi ya Kaloleni. Nenda kaangalia yale makaburi yote. Wale watu waliolala pale walikuwa na vyeti, walikuwa na degree, walikuwa na masters, walikuwa na PhD kama wewe. Wameiacha dunia. Kwa hiyo usije ukajifariji, ukafarijika na kabiashara kakuuza nyanya, ukafikiri utaenda mbinguni kwa kuwa mfanyabiashara. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na watu wenye nguvu ndio wanauteka. Sio nguvu za elimu, sio nguvu ya ofisi unaofanya kazi. Hata kama unafanya kazi TAKUKURU, na kuambia cheo hicho hakitakusaidia kwenda mbinguni. Hata kama unafanya kazi mahakama kuu, wewe ni jaji, na kuambia hivi cheo cha ujaji hakitakupeleka mbinguni. Wataingia walio na nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yao, wataingia waliotakaswa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo mtu anaweza akajifariji fariji akafikiri dunia hii ina urafiki na maisha yake. Dunia haina rafiki na mtu, haina urafiki na mtu. Walikuwepo maprofesa, magenius, lakini dunia imewameza. Rafiki wa kweli ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huyo ndiye rafiki ambaye atakuwa pamoja na wewe hata milele. Shikamana naye, mkimbilie yeye, mtumaini yeye, mtegemee yeye, mwamini yeye, mshikilie. Tusidanganywe na vigari tulivyo navyo. Unaweza ukamdharau mtu eti kwa sababu una kagari. Gari ni nini? Shetani asitudanganye. Mali zote za ulimwengu ni maua. Linachanua, unalifurahia siku ngapi? Unaweza ukalifurahia wiki ua. Ua utalifurahia wiki, limechanua tu hivi na kupendeza hivi. Labda ua la plastiki, ua la mchina. Lakini ua ambalo ni natural utalifurahia leo, kesho, kesho kutwa linaanza kukuambia kwa heri. Ndivyo ambavyo mali unazozitegemea ambazo hazina msaada. Waulize, kuna matajiri wana hela lakini wamekufa kwenye mikono ya madaktari bingwa kwenye hospitali sio za taifa, hospitali za ulimwengu. Na ndio maana Yesu anasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeyote anifuataye hataenenda gizani kamwe, yeyote aniaminie atakuwa na uzima ndani yake, na yeyote anayenikimbilia sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa sikushuka ili ni hukumu ulimwengu, bali ni uokoe. Amwaminie mwana wa Daudi hahukumiwi, lakini anayeishi kwa mzaha mzaha. Sasa hivi kuna ulokole wa mzaha mzaha sana, kila kitu ni mzaha tu, watu hawatetemeki tena mbele za Mungu. Yaani kama kuna jambo la kusikitisha, nimekwisha kuambia tena na waambieni, kama kuna jambo la kusikitisha na tena ni kazi mbaya ya kuchosha, ni kuishi maisha yako yote ndani ya wokovu, lakini mwisho wa siku unajikosa mbinguni, alafu unajipata uko kuzimu. Hiyo ni kazi mbaya na ya kuchosha. Umekaa kwenye makanisa yanayohubiri habari za wokovu, yanayohubiri habari za kwenda mbinguni, maisha yako yote haujazini, haujanywa pombe, haujaiba, umekaa kaa tu kiasara hasara, alafu mwisho wa siku unajikosa mbinguni ta, alafu unajikuta tayari huko jehanamu. Hilo ni jambo la kusikitisha sana. Na jinsi unavyoishi saa hii, moyo wako hauna uhakika kama unaingia mbinguni. Hicho ni kiashiria kabisa huingii mbinguni. Yaani kama huna uhakika, yaani kama roho yako, nisikilizeni niwaambie ukweli, kama roho yako haikushuhudii kwamba wewe ni wa mbinguni, nataka ufahamu huendi mbinguni. Kwa sababu mojawapo ya nguvu ya Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yetu inachofanya ni kutushuhudia ikiwa sisi ni watu wa mbinguni au tumeshapoteza ramani. Biblia inasema kadhalika Roho naye hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi ni watoto wa Mungu.
Yaani kama hupati ushuhuda kwamba wewe unaenda mbinguni, elewa kabisa mbinguni we unachotakiwa fanya bidii upate ule uhakika wa rohoni, wa moyoni. Nakwambia hivi, watakaoingia mbinguni ni watu wenye uhakika wa moyoni, sio uhakika wa akilini. Piga kelele, sema amen, haleluya. Kama huna uhakika rohoni mwako, yani hausikii ushuhuda wa Roho Mtakatifu kwamba wewe ni mtoto wa Mungu na unaenda mbinguni, fahamu huendi mbinguni. Na ndio maana Biblia inasema kama mioyo yetu ikituhukumu, hatuwezi kuwa na ujasiri wa kusimama mbele ya uso wa Mungu. La, kama mioyo yetu haituhukumu, tuna ujasiri. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni mwaminifu, na mojawapo ya kazi ya Roho Mtakatifu ni kushuhudia kwa habari ya mambo mangapi? Matatu. Jambo la kwanza, atakushuhudia kwa habari ya haki ya maisha yako, kwamba maisha unayoishi ni maisha ya haki na yanampendeza Mungu. La, kama huishi maisha ya haki, atakushuhudia kwa habari ya dhambi zako. Atakwambia wewe huna kitu, angalia njia hii, angalia hii, angalia hii, angalia hii, angalia hii.